Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Yake mzazi si alifariki, na alikuwa yeye si mume wa mtu, lakini yule bwana Salum naye alikuwa anakuja kumuona, lakini yeye ni mume wa mtu, anakaa kwao Mwananyamala, mimi nakaa kwetu Tandale. Jina la Abdu nilimpa Nasibu Abdu kwa sababu yeye ndo alinipeleka hospitali, alisema nitalea mtoto na mtoto hajamlea. Hizo picha zote tunazopiga za ukubwani tukenda tunakuwa tumetoka zetu mtaa Somali kwa dadangu Mama Esma, dadangu mimi, tunaenda pale ndo tunapitia kwao mtaa Pemba, tunatia stori pale, tunapiga picha.
Sheikh Ricardo, tuko na Ricardo. Sawa mwalimu. Mwalimu mwenye stara, ana kifua. Mwalimu ana kifua, ana stara.
Ya ni aje mfuatiliaji wa Bill Media. Katika habari ambazo leo zime make headline sana, basi uache kuongelea habari ambayo inamhusu Diamond Platnumz. Hapa tunawaleta kati Diamond Platnumz, Mama Dangote na Ricardo Momo. Ricardo Momo aya. Huyo huyo meneja wa msanii kama Lavalava na wasanii wengine pale Wasafi. Sasa leo imefahamika ama imewekwa wazi kwamba yule ambaye tumemzoea kwamba ni mzazi ama ni baba yake na Diamond Platnumz sio yeye. Hapa namuongelea Mzee Abdul. Ni interview nyingi sana zimepita ambazo zimekuwa zikielezea ama wamekuwa wakimuhoji baba Diamond Platnumz. Ukienda kwa mfano ukitembelea Mbengo TV, kuna interview ambao alihojiwa mzazi wa Diamond Platnumz. Hii ni baada ya kutoka video ya Wapo, na pia leo kuna exclusive pale kwa mzee huyo ama baba wa kufikia wa Diamond Platnumz, Mzee Abduli, ni kupitia pale Mbengo TV. Sasa let's go back to our topic. Ukimwongelea Diamond Platnumz ama ukiongelea familia ya Diamond Platnumz, sasa hapa lazima utasema tu kwamba ni familia ambayo imejaa trend, imejaa mikiki mikiki, imejaa sometimes vituko na hivyo, yani ni familia ambayo haiachi kuongelewa katika mitandao ya kijamii. Let's take an example. Jana alitrend mwanadada Esma Platnumz, yani dada yake na Diamond Platnumz, ni pale alipofanya interview yake na alihojiwa kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na mume wake Msizwa ambaye wameachana kwa sasa, na akafunguka mengi sana pale ufeki wa bwana Msizwa, huku akisema kwamba mwanaume huyo alikuwa fake, yani alifoji vitu vingi sana, alijifanya ama alijionyesha kwamba ana uwezo mkubwa wa pesa, lakini kiuhalisia haikuwa hivyo, na ni kitu ambacho kilipelekea kuteseka sana walipoanza ndoa yao. Yani soon baada ya kuanza ndoa yao ilionekana kulikuwa na migogoro mingi sana, ni kufuatia madeni ambayo alikuwa nayo ni katika harakati za kujiprove kwamba yeye ana uwezo kwa mwanadada Esma Platnumz. Na ukiangalia pia gari ambayo alipewa zawadi na yani bwana Msizwa alitoa zawadi kwa mke wake Esma Platnumz, pia haikuwa yake. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo kulikuwa na pilika pilika nyingi sana. Sasa leo imekuja kukata kauli sasa pale mama Diamond Platnumz mwenyewe alipo prove ama alipothibitisha kwamba Diamond Mzee Abdul sio baba yake. Baba yake yeye ni Mzee Salum Nyange, yani baba yake na Ricardo Momo. Na pia Ricardo Momo katika interview yake pia ameprove the same thing kwamba yeye anamjua Diamond kama mdogo wake, na hiyo ilitokea, aliletwa, yani ashai kupelekwa Kariakoo ambako ndiko kwao na Ricardo Momo, na akaonyeshwa kwamba huyu ni mdogo wako kwa mara ya kwanza. Kitendo ambacho anasema yeye alikifurahia baada ya kuona ameletewa mdogo wake huyo. Sasa mambo yakawa mambo, na alipoulizwa mama Diamond mwenyewe, mama Diamond Platnumz alikiri kwamba ndio yeye alienda na ujauzito kwa Mzee Abdul, yani kwa mahusiano yake na Mzee Abdul yalianza akiwa na ujauzito, na Mzee Abdul yeye mwenyewe aliukataa ujauzito huo, na ukweli ni kwamba haukuwa ujauzito wake, na hiyo inaonekana ndiyo sababu ya bwana Diamond kumuignore sana mzee huyo, pamoja na interview ambazo amekuwa akizifanya na kuimbwa ambako amekuwa akiimbwa. Pia ijulikane kwamba jana ni juzi jana pia kupitia Video ambayo tulirusha hapa ilionyesha jinsi Harmonize alivyomuimba Diamond akiwa kule kipande cha Zanzibar, huku jukwani alimuimba live kwamba wale ni wazazi wake, sio baba Dangote analialia, afu mama Diamond mwenyewe ama mama Dangote anachekacheka. Anatakiwa atoe fair ama afanye fair kwa wazazi wake wote hao wawili. Sasa nadhani hicho baada ya maneno mengi hayo, sasa mama Diamond mwenyewe ameamua kuapprove watu wrong kwamba ukimya ambao ulikuwepo hicho ndicho kilikuwa kinamaanishwa. Na pia alisikika katika interview za nyuma aliongea mama Diamond kwamba kuna vitu vingi watakuwa vijui na hivyo wana haki ya kusema kwa sababu hawajui mengi kuhusiana na mzee huyo. Nadhani hayo ndio ambayo alikuwa anayaficha. Sasa leo ameamua kuyasema. Sasa alipoulizwa ama alipohojiwa kuhusu undugu uliokuwepo sasa kati ya Queen Darlin na Diamond. Sasa hapa na wewe ndugu mpenzi mfuatiliaji wa Bill Media unaweza kawa unajiuliza kwamba sasa hapa inakuwaje? Sababu kinachojulikana kwamba Queen Darlin yupo pale Usafini kwa sababu ya Diamond, kwamba wanashare baba. Yaani ni watu mtu na dada yake kwa sababu wanashare baba mmoja. Lakini kumbe sio. Sasa itakuwaje? Hilo mimi na wewe hatulijui, lakini alichojibu Mama Dangote ni kwamba ukaribu wao ama undugu wao wawili hao upo ni kwa sababu baba yake na Queen Darlin ambaye ni mzee Nasibu, yeye Diamond ni baba yake wa kufikia. Yaani kwao ni baba kama baba yake wa kufikia. Na maana sasa hivi tuseme ni kama Uncle Shamte vile. Kama alivyo Uncle Shamte sasa hivi ndivyo alivyo mzee Abdul.